Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul.
Nyota ya mbuzi. Kuamka na alama usoni. Utaambiwa uongo utakaoujua. Utashindwa kuizoea tabia mbaya ya mtu wako. Kujitenga na mtu fulani kwa wema tu. Uhusika wa mtu utakugusa kwa kuigiza maisha yako. Hautohitaji kumjua mtu kuhusu mambo yake. Kuingiwa na vumbi machoni. Kumwelewa mtu ila utahitaji uhakika. Nyota ya ng'ombe. Kumhurumia mtu kwa mapito yake. Kuchukizwa na dharau za mtu. Kupatiwa kitu kwa manung'uniko. Kutamani kusimama mwenyewe bila kutegemea msaada wa mtu. Kuugulia maumivu. Kumwonya mtu kwa matendo yake. Nyota ya mashuke. Kutoa msaada kwa mama mjamzito. Kupata ishara ya pesa. Kuliona kovu la muda mrefu katika mwili wako. Mtu atakuambia ukweli ulio moyoni mwake. Mtu kujulikana kwa sababu yako. Nyota ya mshale. Kusumbuka kwa ugonjwa wa pumu. Kujihisi mchovu wa viungo. Kuchukizwa kwa swali la mtu. Kumwonea mtu aibu. Kumtunzia mtu amana yake. Kupata ganzi ya miguu baada ya kukaa sana. Kuwafurahisha watu kwa ucheshi wako. Kupoteza pesa. Nyota ya punda. Kufikia hitimisho la jambo lakini moyoni mwako hujaridhia kuwa hivyo ilivyokuwa. Utatamani kuzijua taarifa za mtu. Kuona mtu hatimizi wajibu wake ipasavyo. Picha unayoiona mara kwa mara inakujulisha jambo. Pendekezo lako litafanyiwa kazi. Mtu atakuwa na maneno mengi ya kuongea na wewe. Nyota ya Simba. Maneno ya mtu kukufariji. Utakuwa mwenye kusoma ujumbe kila wakati na kuelewa jambo zaidi. Kutegemewa na wengi. Kuacha kudai kitu. Mtu atataka ukaribu na wewe. Kumwongelesha mtu ila atakunyamazia. Kuhisi ulimkwaza mtu. Nyota ya nge. Kukosa hamu ya kula. Kupata nusu ya kitu ulichokitaka. Kujaribu kusahau matukio yaliyopita. Kwa baadhi yenu mnapitia wakati mgumu na wa maumivu sana. Kupata kitu kwa ugumu. Kurekebisha simu yako. Kutokuwa mwongeaji. Kuambiwa jambo la mtu. Kuhisi kuelemewa. Ulichokifanya kutokuwa na matokeo mazuri. Kuyaona matunda ya aina moja mara kwa mara. Itakujulisha jambo zuri ambalo litatokea wiki zijazo. Kuhitaji nafasi uliyoipoteza. Kuingiwa na mashaka. Kuhisi kuchelewa kutenda jambo. Nyota ya kaa. Kuona hakuna umuhimu wa kumtafuta mtu tena. Kufanya kitu na kukijutia. Kulala kwa muda mrefu mchana. Kuwa na uhitaji wa pesa kwa jambo unalofikiria kulifanya. Kuhisi mtu hakupendi. Kujihisi presha kila wakati. Kupata alama mwilini za michubuko usioitarajia. Kufikiria tatizo endapo litatokea. Kukubali ukweli. Kumweleza mtu jambo lako. Utakosa ujasiri wa kufanya kitu. Kujizuia kufanya maamuzi yasiyofaa. Nyota ya samaki. Kwa sasa una mambo mengi ya kufanya na unapitia wakati mgumu wa utekelezaji. Kuhimili jambo ila tofauti na vile unavyotaka. Kujifunza kitu. Utajigawa kwa pesa utakayokuwa nayo katika matumizi ya watu wengi. Kufuta uthibitisho wa kitu. Kuhisi kama unadanganywa ila hauna uhakika. Nyota ya mapacha. Kufanya jambo la ubunifu. Kutabasamu kila umuonapo mtu. Kuwarekebisha watoto tabia. Kumridhia mtu. Kujing'ata kwa nguvu mdomoni mwako. Kuvumilia changamoto unazozipitia kwenye mahusiano yako. Kumwaminisha mtu unachokiamini. Utauongea ukweli utakaomfumbua mtu ufahamu wake. Utashirikishwa katika utekelezaji wa mradi mkubwa. Mapacha, huu ni wakati wako wa kutambulika. Kuna watu watavutiwa na wewe. Nyota ya ndoo. Kuwa na shauku kwa jambo fulani. Utawaona wadudu kunguni ndani kwako au kwenye kitu chako. Itakujulisha ni hali ya ufukara utakayopambana nayo.
Kujipa furaha na kujijali. Kuangalia kitu kwa mshangao. Kuhisi mtu atakusababishia lawama. Utakuwa na matarajio mazuri kwa ulichokifanya. Kumpa mtu nafasi ya kumsikiliza. Kumrubuni mtu. Kumpatia mtu kitu alichokuomba. Nyota ya mizani. Kumpima mtu upendo wake. Kutohitaji kumsumbua mtu. Utakuwa mwenye utata wa kufanya kitu. Kujilaumu kuongea uongo. Utatumiwa pesa kwenye akaunti yako. Utamwacha mtu akiwa na maswali mengi kichwani. Kuzindua au kufanya uzinduzi wa kitu. Kuchaguliwa kuwa mhamasishaji. Kupata taarifa ya mtu kusafiri.
Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Kwa elimu ya nyota, ushauri, tafsiri ya ndoto, masomo pamoja na tiba, vyote vinapatikana WhatsApp group. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.